Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye taarifa ya mwaka kama hii tulipaswa tupate taarifa ya madeni ambayo halmashauri inadaiwa na taarifa ya madeni ambayo halmashauri inadai. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hayo kwa sababu gani? Wapo wazabuni ambao wamefanya kazi na halmashauri zaidi ya miaka 5, 7, 8, lakini mpaka leo hii wanaidai halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungetaka taarifa hii kama itawezekana tuletewe sasa hivi taarifa ya madeni ambayo halmashauri inadai na sehemu ambayo halmashauri inadai, kwa sababu Mheshimiwa Mwenyekiti, tunataka tujue kwamba kuna barua zozote ambazo zimekwenda TAMISEMI kuomba kulipwa kwa wazabuni wetu, ili tuone taarifa ya utekelezaji, tuone taarifa ambayo katibu mkuu wa TAMISEMI, katibu mkuu utumishi ameandikiwa barua na mkurugenzi akiomba kulipiwa madeni ya wazabuni waliofanya kazi na halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kumalizia, wako wazabuni ambao ni wazao wa Rombo na nje ya Rombo ambao wanaidai halmashauri mamilioni ya pesa, lakini hatuzioni hapa. Tutajadilije taarifa ya mwaka wakati hatujapata taarifa ya madeni katika eneo hili?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hiyo ikikamilika, na kama tunavyofahamu kila mwisho wa fedha mwisho wa mwaka wa fedha unapomalizika, tunapata taarifa ya tunaita ni taarifa ya fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, haya masuala yote ya madeni yatawasilishwa kwenye kikao maalum ambapo tutapata na kuyajadili.
Nilishalizungumza habari ya hizi hela zetu ambazo zinatoka halmashauri kwenda kwenye vijiji. Mimi nilikuwa nawasihi sana ndugu zangu, hasa nyinyi wenye viti wa ODC, kwa maana ya madiwani wale wa kata, mjitahidi sana kuwasiliana na watu wa mipango pamoja na mweka hazina ambaye anazilipa zile hela kwenda kwenu, kuona kile kiasi cha fedha kinachotoka halmashauri na kinachoenda kwenye kata au kwenye vijiji, basi mjaribu kureconcile. Unajua mmeleta debate kubwa sana hadi nikashangaa kwamba hawa wako pamoja, kwamba ina maana hela zinazotoka halmashauri kwenda kwenye vijiji madiwani wazijue. Kwa hiyo mkishakuwa pamoja nayo kidogo ina angalau inaleta umoja.